Mzigo unaanza. Kuna huyu dada hapo anaitwa Fiona, alikuwa anazungumza na rafiki yake. Rafiki yake anaambia, kwa nini hutaki kumkubalia yule kijana? Mbona ni kijana mzuri na mnaonekana kuwa na connection. Akaambia, unategemea mimi niwe na yule mpishi, mtu ambaye alikuwa anapika kwetu, mimi nakuwa naye vipi kwenye mahusiano? Alafu subiria, akatoka nje akamkuta mshikaji amesimama hapo, akaambia mpaka muda hujaondoka. Akaambia nilikuwa naondoka, lakini rafiki yako akaniambia kuwa anahitajika kusimama, nisubirie nisiondoke. Akaambia ondoka hapa, mimi siwezi kuwa na mtu maskini kama wewe. Muangalie sura yake ilivyo mbovu vile. Hii ni Digala Recap na mimi ni Mustafa Mtupa. Tafadhali usahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tuanze mwanzo kabisa. Sasa mzigo unaanza, tunamuona huyo mzee hapo akawa anamwangalia sana mshikaji, baadaye akachukua simu anapiga, ananiambia niliwaambia mniletee mpishi wa kike, mniletea mtu wa kiume mimi wa nini? Alafu ni kama handsome. Yaani ukweli mpishi huyu. Sasa baadaye tunamuona dada Fiona ndo anatoka chumbani kwake, ananiambia baba, nimesikia unapiga makelele, shida ni nini? Kaambia wameniletea mpishi wa kiume, mimi nilikuwa nataka mpishi wa kike. Yule akasema kama ni hivyo simfukuze tu baba, yaani unakaa naye wa nini hapa? Unajadili jadili nini? Achana naye tu. Jamaa akaambia madam, nakuomba sana usije ukanipotezea hii nafasi. Kwa kweli nahitaji kuonesha namna ambavyo nipo vizuri kwenye kazi yangu, niruhusuni nifanye hii kazi. Mzee naye akaambia mwanangu, nafikiri inahitajika tumpe nafasi, tumruhusu afanye kwa muda, kama asipokuwa vizuri basi utaachana naye. Kwa baada ya pale kweli mshikaji ikabidi sasa aanze kazi rasmi. Kuna siku mshikaji alikuwa amefagia fagia, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameweka perfume za yule dada vibaya, Fiona. Akamuita Orel, jamaa anaitwa Orel, njoo hapa. Jamaa akafika pale, niambie kwa nini perfume yangu umeweka vibaya vile? Vitu vyangu unapanga logic. Wewe acha umaskini bana. Yaani kila kitu leo anaanza ni umaskini tu. Umaskini wako unakufanya usiwe makini. Unajua ile perfume ni shilingi ngapi? Una pesa wewe ya kununua ile perfume na kuuliza? Hasa siku nyingine ukirudia, nimekupa hayo hilo onyo la kwanza, ibakia maonyo mawili. Yaani ukirudia tena maonyo mawili yakipita, basi wewe humu ndani unaondoka. Siwezi kukaa na mtu ambaye hajielewi. Kuna siku huyo mshikaji hapa anaitwa James amefika hapo akaingia ndani. Sasa Orel anatoka akawa anamuuliza huyo jamaa, wewe ni nani? Mbona umeingia hapa alafu sina taarifa yoyote kwamba kuna mgeni leo? Akaambia unaniuliza kama nani? Akaambia lazima nijue kwa sababu mimi ndo responsible kwa kupokea wageni na vitu vingine. Sasa akaa bishia bishia pale. Unamuona dada Fiona anashuka hapo, anaambia wewe unafanya nini hapa? Akaambia najaribu kumuuliza huyo jamaa, naona ameingia tu alafu sina taarifa yoyote kama kuna mgeni au vipi. Hasa alikuwa ni mpenzi wa huyo dada Fiona. Akaambia nisikilize kwa makini, usije tena ukarudia kumuongelea mwanaume wangu vibaya, nitakuja nikuumize na utakuja kazi uikose. Muangalie kwanza, mpuuzi nini wewe? Jamaa James naye akasema unajua nini wewe, yani next time ukirudia hivyo basi nitamwambia mpenzi wangu akufukuze kazi nyumbani kwao. Dada akaambia usijali bana baby, achana naye tuondoke. Wakawa wameondoka zao. Kuna siku hapo mzee alikuwa anamwambia mtoto wake kwamba huyo mwanaume wako James mimi simuelewi kabisa, nafikiri haifai hata kuwa naye kwenye mahusiano. Dada kinashikilia, James ni mwanaume wangu baba, nitaendelea kuwa naye, hakuna namna ambavyo mimi naweza nikaachana naye kwa sasa. Akamwambia niambie, baada ya kukaa na James kwa muda wote una mpango gani naye? Akaambia na mpango wa kuoana naye na mwisho wa siku tuishi maisha mazuri. Akaambia uishi maisha mazuri na yule mwanaume, wewe utaona tu, mimi ni mzazi nakwambia, sioni pale kama kuna mwanaume wa maana. Baadaye dada tunamuona amekutana na rafiki yake hapa, akamwambia babangu amwamini kabisa James, sijui shida ni nini. Akaambia jaribu kumfanya muamini kwa sababu ndo mwanaume ambaye unampenda. Kuna siku dada hapo alikuwa ametoka ameenda kukutana na mpenzi wake, ametoka club wenyewe. Sasa kwa bahati mbaya hakuwa amemrudisha. Kwa dada amerudi amelewa, yupo chakali, yupo mbwi, yupo nywanywa, yani chupa imeamka na chai kabisa yani. Sasa baada ya kufika hapo anatembea tembea huko anapesuka pepesuka, ghafla akawa amedondoka hapo kwenye ngazi. Mshikaji akawa ameenda pale akamnyanyua akampeleka hadi kitandani. Sasa kesho yake dada anaamka anamwambia wewe unafuata nini hapa chumbani kwangu? Akaambia nimekuja kufagia. Niambie kwani jana nilifikaje hapa? Akaambia jana ulikuwa umelewa sana, kwa hiyo mimi ndo nilikusaidia. Baba akati narudi alinikuta. Akaambia hapana, baba yako hakukuta, lakini nilimwambia kuwa umetoka kidogo kwenda kumpeleka rafiki yako kumsindikiza. Baadaye kesi na James huku. James alikuwa amemwacha dada akiwa amelewa chakali, alafu hakuwa amemsaidia kurudi nyumbani. Akaambia James, unajua mimi ni mpenzi wako, kwa nini umeniacha kwenye hali kama ile? Akaambia mimi sikukutuma wewe ulewe kiasi hicho. Akaambia James, unasemaje? Mimi ni responsible, yani wewe unabidi uwe responsible kwangu mimi. Baadaye mshikaji akajua kuwa amesema maneno mabaya, akamwomba msamaha kwa sababu dada alikuwa anampenda. Basi bwana, wakawa wamesamiana, maisha mengine yakawa yanaendelea. Kuna siku mshikaji alikuwa amemwandalia dada hapo chakula, dada Fiona. Sasa dada wakati jamaa anaondoka akamwambia, samahani, naomba uweze kukaa hapo kwenye kiti, nataka tuzungumze, nipo bored, nipo peke yangu, nampigia simu James anipokelei. So baada ya pale wakawa wanazungumza, urafiki ukawa umeanza hapo, anapiga story, mshikaji akawa anamuuliza dada maswali, dada naye akawa anamuuliza mshikaji maswali. Basi kidogo kidogo akawa wanazoeana. Hapo kuna hiyo siku hapo wakawa wametoka hadi nje, sasa wakawa wanaozungumza. Mshikaji alikuwa anafahamu vitu vingi sana, mbali ya kwamba hakuwa amesoma madigrii huko na kuwa na elimu kubwa, lakini alikuwa ana uelewa mkubwa, alikuwa anasoma sana vitabu. Sasa baadaye pale tunamuona Fiona akaja kumwambia Ciara rafiki yake kwamba bwana, yule mwanaume anajua vitu vingi. Akaambia wewe, mbona kama unaona kama unaanza kumtamani tamani vikaka watu? Akaambia hapana, sina matamanio yoyote na yeye, ila tu ni rafiki yangu, kwa hiyo tumekuwa tukizungumza mara kwa mara. Kuna siku hapa dada alikuwa anataka kutoka, akamwambia mshikaji, hivi niambie, hii nguo ambayo nimevaa leo inaonekanaje? Jamaa akaambia inaonekana vizuri, lakini nywele zako kidogo zimekaa vibaya. Akaambia basi nisaidie kurekebisha. Mshikaji akawa anamrekebisha. Wakati naendelea yale, kumbe James alikuwa ndo anakuja. Baada ya kumkuta Mshikaji pale anamrekebisha rekebisha nywele mpenzi wake, kamwangalia kwa sura fulani hivi, sura ya ajabu sana. Akamwambia baby, achana naye. Akamwambia hiyo kwa nini alikuwa anakurekebisha nywele? Akamwambia baby, tuondoke bana, achana na hao, si alikuwa ananisaidia tu. Wakawa wametoka nje. Walipofika hapo kwenye gari, mshikaji analalamika, anaambia mimi sikubali, yani yule mwanaume itakuwa nakutaka, mnatakana nyinyi. Alafu kwenye gari yangu toka, umeniuzi sana siku hii ya leo. James akamshusha dada mtoto mzuri hapo njiani, alafu akaondoka zake. Dada ikabidi aite Uber arudi nyumbani. Baada ya pale mshikaji James ikabidi arudi nyumbani huku aje kumwomba msamaha dada kwa kile kitendo alichomfanyia siku ile cha kumshusha njiani bila hata ya kujua anapataje usafiri wa kurudi nyumbani. So baada ya kuomba sana msamaha, basi dada akawa amekunjua roho, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na mkate na chai ndicho ambacho kinanywa hapo mezani. So baadaye akawa kama anataka kumkisi hivi, lakini ndio hivyo maisha mengine akawa ameendelea. Mshikaji akawa amekaa chini akapiga mikate. Basi sasa wamekuja hapo kwenye gari wanazungumza, dada tunagundua kwamba hajawahi kufanya kabisa mapenzi, yani ilikuwa ni B B kabisa, yani virgin money, yani ni bikra. Akamwambia kwa mimi sihitaji kufanya mapenzi na wewe mpaka pale ambapo tutaoana, kwa kweli mimi siwezi kufanya hivyo. Akaambia hamna shida, kwani sitatumia makinga? Akaambia hapana, mimi nahofia sana kupata mimba. Au makinga unayasema tu inawezekana tukiwa tumenogewa alafu makinga yakawa yametoka na nini, si unajua. Kwa mimi siwezi kabisa yani kufanya mapenzi na wewe mpaka pale utakaponioa. Ni simple tu, njoo nyumbani jitambulishe, uje kutuoane, mbona maisha ni ya kawaida kabisa. Tunarudi huku nyumbani tunamuona mshikaji wetu Orel taratibu, kumbe alikuwa ameshaanza kumpenda mtoto wa bosi, yani alikuwa amemzimia kabisa. So yupo hapo akawa anamuwaza sana. Kuna siku hapo huyo dada Ciara alikuwa amekuja, alafu alikuwa anazungumza na Fiona kuhusiana na masuala ya birthday, yani ilikuwa ni birthday ya Fiona inakaribia. Kwa baada ya pale mshikaji alivyosikia akaja akamfuata Ciara akamwambia, hebu niambie, nilikuwa nakusikia hapo ukizungumza na bosi wangu kwamba birthday yake inakaribia, niambie birthday yake ni lini? Akaambia kwani kuna shida gani? Ah, niambie tu. Akaambia birthday yake ni Julai 1. Oh, okay sawa, nashukuru sana. Sasa kuna siku hiyo mshikaji James alikuwa amekuja, dada akawa amempikia. Sasa akaambia nafikiri chakula kitakuwa kizuri sana. Akaambia enjoy, najua tu kwamba utakuwa umekipenda, yani kwa kukiangalia tu tayari ushaanza kutabasamu, najua ukila utakuwa umenogewa zaidi. Mshikaji baada ya kupiga kijiko kimoja pale akatema, akaambia unategemea unipikie chakula kama hiki alafu ndo nikuoe? Mimi siwezi kuoa mwanamke kama wewe, mwanamke hujui kupika, yani unapika vyakula vya ajabu ajabu, vyakula chumvi, yani vyakula kama mate havina ladha, yani kwa kweli siwezi kabisa kuendelea kukaa hapa. Jamaa alikaondoka pale na hasira zake. Sasa baadaye ikabidi amfuate mshikaji wetu hapo Orel, akamwambia kwamba bwana, kama hutojali naomba unifundishe kupika kwa sababu leo nimegombana na mpenzi wangu kwa kuwa nimempikia chakula kibaya. Basi bwana mshikaji akaanza darasa la kumfundisha kupika. Sasa kuna siku hapo huyo mzee alikuwa ameingia kwenye chumba cha mwanawe, kwa bahati mbaya alifungua drawer hapo ama kikabati kidogo hicho, kakutana na condom. Sasa akamwambia mwanangu, hizi condom zinafanya nini? Akamwambia baba, hamna, sio kama unavyofikiria, sio kama ninavyofikiria nini? Yaani mwanangu umeshaanza michezo michafu, michezo ya ajabu. Akaambia baba, mimi ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima ndio. Kwa hiyo umeshaanza kulala na mwanaume, wewe umeshaanza kulala na yule mwanaume James vile ambavyo unataka wewe, si ndio? Sasa nikwambie tu, ikitokea akakupa mimba, basi ndani kwangu unaondoka, na kuanzia siku hiyo na cut ties, yani naachana kabisa na wewe, unakuwa sio mwanangu. Yani siwezi kutolerate ukapata mimba ukiwa ndani ya nyumba hii. Kuna siku hapo unamuona mshikaji wetu Orel amekuja amekutana na Ciara tena, akaambia hivi, niambie nguo gani ambayo huyo dada Fiona bosi wangu anaipenda zaidi? Akaambia kuna nguo hivi fulani aliniambia inauzwa. Akaambia sasa niweze ukanitajia details za hiyo nguo? Akaambia nitakutumia. Basi bwana, baada ya pale urafiki kati ya mshikaji wetu Orel pamoja na Fiona ukawa unaendelea. Mtoto wa bosi huyo, mtoto amejaliwa, mtoto yente yente. Siku hiyo alikuwa ametoka kuchukua zao gesi pale huko madukani, unakuja hapo anapika pamoja. Mshikaji anaendelea kumfundisha baadhi ya vyakula ambavyo dada hajui kupika. Basi bwana, ilikuwa ni furaha. Sasa kuna siku jamaa amekaa zake kitandani hapo, akawa anaandika maneno matamu, anamwandikia dada Fiona, alafu akawa ameweka kwenye kitabu, kwa sababu anajua tu hakuwa na ujasiri wa kumwambia kwa wakati huo, lakini ndio hivyo, alikuwa ameshampenda tayari. Sasa siku hii tunamuona jamaa amemfuata bosi wake hapo, mzee akamwambia kwamba bwana, mwanao Fiona najua kesho ni birthday yake. Sasa kama kuna uwezekano vipi kama tutamsurprise hivi, tumpelekee zawadi ya birthday akiwa amelala bado. Akaambia kwa kweli umenikumbusha kitu muhimu sana, nilishasahau kabisa na najua asingenisamehe kama ningesahau kuwa kesho ni birthday yake. Akaambia basi tutaarrange namna ambavyo tutafanya. Kweli kesho yake asubuhi wakawa wamemwahi hapo dada akiwa amelala, wakampelekea zawadi. Mzee akawa anaimba happy birthday to you, how old are you now, happy birthday, happy birthday dear Fiona, happy birthday to you. Sasa akafungua pale akaambia baba jamani, akafungua kikeki chake pale cha birthday, akapiga picha pale, unajua tena masuala ya mitandaoni, masuala ya Instagram na sehemu nyingine. Basi bwana, baadaye tunamuona jamaa akamletea na zawadi ya gauni, akaambia wewe umejuaje kama mimi napenda rangi ya pinki kama hii na gauni kama hili? Orel jamani, Orel akamkumbatia, yaani nashukuru sana Orel, mwenzako nilikuwa naitamani sana hii gauni ya 3 piece kama abaya fulani hivi. Akaambia nashukuru sana. Jamaa akasema hamna shida. Dada alikuwa amefurahi sana siku hiyo. Sasa baada ya pale party ikawaka kabisa, unambua akanywa pombe za kutosha. Mzee pale naye alikuwepo, kuna party ya mchachuko, watu wote wamesimama huko wanapiga piga vinywaji. Dada akawa ameenda ndani, huyu mshikaji wake James akawa amemfuata, akamwambia baby, nimekuletea zawadi. Akaangalia Angalia pale, akamwambia nashukuru sana kwa zawadi yako. Akanyanyuka wakawa wamekumbatiana. Sasa mshikaji baada ya kumkumbatia dada akamwambia naomba leo nipe hicho kitu. Akamwambia nikupe kitu gani bana, nishakwambia mpaka toane. Akaambia hapana, mimi leo natamani sana kupata hicho kitu hapo, natamani kupata masuala yetu yale mambo yetu, jamani usininyime. Mshikaji akawa ameforce vya kutosha. Dada taratibu akaanza kulegea, jamani Dula, jamani Jay, mambo gani hayo jamani? Akalambwa shingo jamani, akalala tayari, akawa ameliwa, ameenda dada yetu Fiona. So baada ya pale tunamuona analalamika, anasema yani huwezi amini, anamwambia rafiki yake Siara, kwa kweli James amenifanyia hicho kitendo, yani sijui kwa nini ilikuwaje, yani nashangaa tu nikaa sijiwezi, na mwisho akanifanyia hicho kitendo, kwa kweli yani hata sielewi imekuwaje, yani vipi kama nitapata mimba alafu hatukufanya na chochote. Akaambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kuhusu mimba kama vipi, nenda kanywe pituu. Sasa baada ya pale tunamuona rafiki yetu huku James yupo njiani, anasema kwa sasa naomba unipangie details muhimu, nataka niondoke kwenye nchi hii na tayari yani sijui itakuwaje. Anipigia simu yake kwa muda mrefu sijapokea, naomba uhakikishe kwamba tiketi yangu ya ndege ipo tayari, nataka niondoke haraka iwezekanavyo. Sasa huku nyumbani tunamuona dada anahangaika kulia kushoto, anasema kadi yangu ya benki ipo wapi? Kadi yangu ya benki ipo wapi? Rafiki yake anaambia vipi kwani? Siioni, naitafuta sehemu zote siioni. Akaambia au itakuwa James. Naomba hichi ambacho nafikiria kisiwe cha kweli. Akaambia James hawezi kufanya hivyo bana, yule ni mpenzi wako. Sasa iko wapi? Ngoja niende huko nyumbani kwake nikamwangalie, maana sielewi hapa. Akawa ameenda kwa James akawa hajamuona. Na baada ya kufuatilia akagundua kwamba mshikaji James ndio ambaye amechukua pesa zote kwenye akaunti yake ya benki. Yaani jamaa amekomba pesa, amepata alichokipata kwa dada na mwisho wa siku akawa amekimbia. Pale pale tunamuona mshikaji wetu Orel yupo zake chumbani kwake hapa na practice namna ambavyo atamtongoza dada Fiona. Anaambia siku ya kwanza baada ya kukuona moyo wangu ulikuwa umedunda, baada ya kudunda nikawa nimekupenda, baada ya kukupenda nikaona nije nikwambie, na baada ya kukwambia naona utanikubalia, na ukinikubalia moyo wangu utalizia. Jamani, maneno matamu kabisa. Sasa wakati anazungumza yale, kumbe Fiona alikuwa akimsikiliza, yani alikuwa karibu. Akaambia kwa hiyo wewe unajipanga kuja kunitongoza mimi, kwa akili yako mimi naweza nikawa na wewe, yani kupa ukaribu kidogo tu tayari ushaona kwamba mimi nakupenda. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe, yani una hadhi ya kuwa na mimi, mpishi nyumbani kwetu, kweli nitembee na wewe? Hilo jambo liweze likatokea. Naomba hicho kitu uondoe kabisa akilini mwako. Kwa kweli nikisikia unarudia tena huo upuuzi sitokubali, yani nitamwambia baba akufukuze kazi. Akamwambia sikuwa nimepanga nizungumze haya kwa sasa, lakini kila kitu ambacho umesikia ni cha kweli, ni kweli nakupenda Fiona, na nilikuwa nataka muda sahihi wa kuja kukwambia. Moyo wangu umezama kwako Fiona, sijui nikueleze vipi. Najua hatufanani, yani dunia tofauti, wewe kweli ni matajiri, mimi ni maskini, lakini kiuhalisia moyo wangu nakupenda sana, naomba usije ukanikatili. Akaambia wewe mpuuzi, nisije nikasikia tena unazungumza hayo maneno ya ajabu ajabu kwenye kinywa chako, kwa kweli itakuwa ndo mwisho wa kazi yako. Hebu njoo nipikie huku mimi. Sasa baada ya pale Fiona kaja kumwambia baba yake huko, ikabidi mzee amuite mshikaji wetu Orel, akamwambia mwanangu ameniambia malalamiko kwamba umemtongoza. Akamwambia saa samahani sana kwa hicho ambacho nimekifanya. Hapana, hilo sio kosa mwanangu, yaani wewe ni kijana mzuri sana, na ingekuwa kuna uwezekano ningemlazimisha awe na wewe ama awe kwenye mahusiano na wewe, ni kwamba tu siwezi, lakini kama ukweli unampenda binti yangu, endelea kupambana, endelea kufight. Yule ni mwanamke, unaweza ukamshawishi na mwisho wa siku akawa wako. Nakutakia kila la heri. Mzee akawa ametoa blessings zake pale.
Kampuni ya Bestland TZ inakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi. Viwanja vina ukubwa wa futi 50 kwa 40, vinapatikana eneo lenye huduma zote za kijamii na kianzio chake ni shilingi milioni 1. Jambo zuri ni kwamba utalipa kidogo kidogo. Piga namba ya simu ya 0799799639 au tembelea ofisi zao zilizopo Vianzi Magengeni. Bestland TZ, miliki kiwanja sasa.
Siku dada alikuwa ametoka zake mihangaikoni, amerudi amechoka mwenyewe, ametembea hapo, kwa bahati mbaya akawa amedondoka. Mshikaji Orel alikuwa amekuwepo kwa akamsaidia kumnyanyua pale akamweka sawa. Sasa ikaja kujulikana kwamba dada amepata ujauzito, ana mimba. Mzee hapo ndo akaanza kumsema sasa, nilikwambia yule mwanaume hakufai, angalia amekupa ujauzito halafu amekimbia. Akaambia sasa kuanzia leo, yani mimi na wewe tumeshaachana, yani huwezi kuwa mwanangu kabisa, na ujivua baba kwako. Yani muangalie mtu ajabu kabisa, unapata mimba ndani ya nyumba yangu, wewe ni mpuuzi sana. Rafiki yake akaja hapo Siala akampa moyo sana, akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Vipi kuhusiana na mtoto, umepanga kutoa hiyo mimba au vipi? Dada akaambia hapana, sijapanga kutoa mimba na sijui nitafanya nini na hii mimba kwa sasa. Lakini dada mawazo sasa, yani Fiona amekaa hapo na siku ya pili ajala. Mshikaji huyo Orel ameleta chakula, dada akamwambia ondoka, sitaki kabisa kukuona. Akaambia madam, lakini ujala una siku ya pili leo. Akaambia ondoka, sitaki nikuone. Mshikaji akaona hii shughuli ishakuwa pana hii, akaondoka. Akaenda kwa mzee akamwambia, mzee, yule ni mwanao, hata kama ameukosea kiasi gani, huna haja ya kumsusa hivyo na kumfanyia hivyo unavyomfanyia, na kuomba sana urudishe moyo, rudisha moyo kuwa naye pamoja. Mzee akamwambia hujui ukubwa wa tatizo, wewe unafikiri mwanaume gani atampenda yule? Mwanaume gani Gani atakuwa naye kwenye ile hali, tayari kashakuwa single mother. Akaambia hapana, kuna wanaume wazuri wengi ambao unaweza ukampenda, binti yako ni msichana mzuri sana na moyo mzuri. Akaambia yani wewe hujui tu, mimi sidhani kama kuna mwanaume ambaye atakuwa naye. Mshikaji akasema hata mimi baba nitakuwa naye, licha ya haya ambayo imetokea, bado nampenda sana mwanao na ningependa kuchukua majukumu kuwa baba wa ile mimba. Mzee akawa amecheka pale, kijana kweli nampenda binti yangu, yani kijana amefika mbali sana. Sasa tunamuona mshikaji amekuja chumbani kwa Fiona, anamkuta dada hapo akiwa ameshika kisu anataka kujiua. Mshikaji akaanza kuporomoka mistari, akaambia unajua huwezi kufanya hivyo, baba yako anakupenda sana na huyo mtoto ambaye yupo tumboni hana makosa yoyote, naye pia anatamani sana kuwa kama wewe, anatamani kuzaliwa, na mimi pia nakupenda sana na nipo tayari kuwa baba wa mtoto, nipo tayari kuilea hiyo mimba, nipo tayari kuchukua majukumu yote ambayo baba ambaye ameikimbia hiyo mimba angeweza kuyachukua. Akamwambia nilikwambiaje mara ya mwisho kuzungumza kuhusiana na masuala ya kunipenda? Nishakwambia kuwa sikutaki, sikuhitaji, sikupendi na sitamani kabisa kuwa na wewe. Mshikaji baada ya kuambia maneno yale ikabidi aondoke. Sasa dada pale anataka kujiua, kisu kigumu kuingia tumboni, akatupa. Baada ya kutupa mawazo, asila. Baadaye tunagundua kwamba alimfukuza kazi pia mshikaji na akamwambia kuwa aondoke, hataki kumuona kabisa. Hasa wakati anatoka hapo anakutana na Siara. Siara akamwambia amekufukuza kazi? Eh, amenifukuza kazi. Akamwambia usiondoke, naomba nisubirie hapa nikaongee naye. Akaingia ndani akazungumza na dada, ndo hapo akawa amebishana sana. Akaambia una shida gani? Kwa nini hutaki kumkubalia? Eh? Au kwa sababu ni maskini? Akaambia huo tajiri ambao upo nao kwa sasa ni kwa sababu ya baba yako. Usije ukaruhusu ego zako umpoteze mwanaume mzuri kama yule. Akaambia unajua nini? Mimi siwezi kukuelewa na sitaki kabisa kuwa naye. Alafu subiria nikuoneshe. Akawa ametoka nje hapo ndo akakutana na mshikaji akamwambia mpaka muda unasubiria nini? Ondoka maskini mchafu wewe. Jamaa akaambia unajua nakupenda sana. Nakupenda sana Fiona. Akaambia sihitaji upendo wako, nakwambia ondoka. Jamaa akaondoka na kibegi chake. Baadaye hapa akaja kumwambia mzee wake kuwa nimemfukuza Orel kazi kwa sababu amenitongoza tena. Mzee akamuuliza kwani kuna shida gani kama amekutongoza? Mzee unasemaje? Baba unasemaje? Yaani amenitongoza mimi alafu unasema kama kuna shida gani? Akaambia yule kijana ameeleza hisia zake. Wewe ulikuwa na haki ya kumkubalia au kumkatalia na sio kumfukuza kazi. Lakini kwa sababu umemfukuza basi endelea. Mimi sitokuingilia tena kwenye maamuzi yako. Sasa dada hapo yupo zake jikoni anapika pika, anamwaza sana Orel, anamwaza mno. Yaani anapika anaona kama jamaa taswira yake ipo karibu, anaingia chumbani kwake anamfikiria, anashikashika ile godoro, anasema jamani, huyu mwanaume mbona kama amechukua piece of my heart, kipande kutoka kwenye moyo wangu ameondoka nacho. Sasa pale kulikuwa na vitabu, akaangalia kwenye moja ya kitabu akakutana na ujumbe mshikaji aliokuwa ameuandika kipindi kile kuwa nakupenda sana Fiona, nikilala na kuota mwenzako, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Dada kama amekumbatia ule ujumbe, amemkumbuka sana mshikaji. Na baadaye sasa akamfuata mzee wake akamwambia, baba, hivi kuna uwezekano wa kupata mawasiliano ya Orel, labda ukaipigia agency au kama una namba yake, naomba unisaidie, nataka sana nizungumze naye. Akamwambia kwani kuna shida gani? Unataka umrudishe wewe msaidizi wetu wa kazi hapa, wewe mpishi? Akaambia nimemmisi tu. Akaambia kwa kweli kama unataka aje kuwa msaidizi wa kazi sijui mpishi, hilo jambo haliwezekani. Orel amesha move on, mwache aendelee na maisha yake. Wewe ulimkataa ukamdhalilisha, basi mwache aendelee. Sasa wakati mwingine akawa amemfuata na Siara hapa, akamwelezea vile ambavyo anajisikia kuhusu Orel, akamwambia yule mwanaume tangu ameondoka ni kama kuna kipande katika moyo wangu kimepungua. Kwa kweli nimejikuta nimefall in love kwake, nampenda, nimegundua kuwa nampenda. Rafiki yake akamplease please pale, akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa na utampata tu. Sasa wakati mwingine akawa anasoma tena vitabu vya Orel, akakutana na baadhi ya ujumbe, lakini pia akakuta namba ya simu. So akapiga ile namba ya simu, lakini mshikaji hakuwa anapokea. Akamfuata baba yake akamwambia, nakuomba sana unisaidie kuzungumza na Orel. Akaambia kwani kuna shida gani, unataka kumrudisha aje kutusaidia kazi? Akaambia baba, hapana, wewe uelewi, mimi kwa kweli nimempenda, nataka niwe naye kwenye mahusiano. Akamwambia mwanangu, nilikwambia. Mzee akacheka, nilikwambia wewe lazima utanasa kwenye tundu bovu. Binti naye akawa amecheka pale. So baadaye sasa mzee ndo akampa namba ya kweli kabisa ya mshikaji Orel. Sasa dada amepiga hapa kama amepokea mwanamke, akaambia wewe ni nani? Akaambia mimi naitwa Fiona, na shida ya kuongea na Orel. Akaambia oh, kwa sasa yupo kwenye kikao, lakini akirudi nitamwambia. Sasa dada anashangaa kikao, ina maana huyu jamaa amebadilika sasa hivi ndani ya mwezi mmoja tangu ameondoka hapa ameshakuwa na kampuni au vipi? Sasa haelewi pale. Sasa baadaye hapo akamwambia rafiki yake kwamba nimeambiwa kwenda kwenye appointment ya kumuona Orel leo. So akawa amekuja. Sasa amefika hapa anakutana na Orel, kumbe mshikaji ni tajiri. Akamwambia samani sana ni kwa kuweka hapo Orel, nilikuwa kwenye vikao vyangu vya kibiashara. Dada anashangaa, anaambia vikao vya kibiashara imekuwaje? Akaambia oh, sikukwambia ukweli. Kiuhalisia mimi naitwa Orel Lewis, Orel Merchandise ndio mmiliki wa kampuni hiyo, na mimi ni tajiri. Nilikuwa nimekuja pale kwa ajili ya kupima na kuangalia ikiwa utanikubali na umaskini, lakini kwa kweli kwa ile test ya kwanza ulikuwa umeshindwa, ila hapa kwa sasa inaonekana kuwa upo vizuri mpaka umefanikiwa kuja na kunitafuta na kunifuata. Kwa kweli naona kama umeshinda mtihani ambao nilikuwa nimekupa. Akawa amempa mkono akamwambia unaendeleaje? Oh, nimekuletea kitabu chako. Okay, sawa. Vipi lakini nini kilichokuleta mbali ya kitabu? Akaambia tangu uondoke kwa kweli mwenzako sijisikii sawa, nahisi kama nimekumisi sana, nahisi kama nahitaji uwepo wako, nahisi kuwa nakupenda, nakupenda Orel, moyo wangu bado upo kwako.
Lakini sijui kama una feel hivyo, kama una feel the same. Umepita mwezi mmoja sasa tangu nimekufukuza nyumbani kwetu, sijui kama ni sawa ya ambayo nayazungumza kwa sasa, lakini kiuhalisia nakupenda sana. Mshikaji akamwambia mwezi mmoja ni kidogo sana wewe kuondoka kwenye moyo wangu, bado nakuhitaji na mimi pia bado nakupenda sana. Kwa hiyo kama kuna uwezekano kilimbuke tu, tuwe pamoja, mimi nipo tayari kulea mimba, nipo tayari kwa kila kitu. So dada pale akawa amemkumbatia mshikaji huko machozi yanamtoka, kwa sababu ni wanaume wachache mno wana uwezo wa kuwa na moyo kama wa Orel, pengine Orel na mimi Mustafa Mtupa hapa Digala, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji. So kuna hiyo siku wapo zao hapo mezani wanapiga chakula, mzee akawa anamwambia sikutegemea kama hii siku itatokea, maana binti yangu alikuwa mbishi kweli kukukubali, lakini nashukuru Mungu ni kwamba amekukubali na sasa kila kitu kipo sawa, maisha mengine akawa anaendelea. Akaambia kwa unafanyaje sasa kuhusiana na masuala ya ndoa? Jamaa pale akawa ametaja tarehe ambayo anafikiri ndoa ndio itaweza kufungwa. Basi mzee naye akatoa blessings zake, kila kitu ikawa sawa na mzigo wetu ukawa unaishi hapo. Wewe ambao umetazama hadi mwisho, utaratibu ni ule ule, kila mwisho wa mwezi natoka GB 10 kwa shabiki mmoja ambaye atakuwa na komenti nyingi zaidi kuliko shabiki wengine yoyote yule. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Mlumbi hapa, Mwanabalaga, mtoto mkulima, mwamuzi wakati mviziaji. Lingine malizia wewe. Chao.